Usiruhusu watu hawa kuingia katika nyumba yako, na ukiwaruhusu basi ujue wataleta nguvu mbaya kwenye nyumba yako ambayo itakwenda kuharibu mambo yako, kuharibu mipango yako, mara unashangaa mambo yako yanakuwa hayaendi. Ninaposema hivi namaanisha kwamba acha kukaribisha watu wenye tabia hizi ndani mwako, wanaweza kukushusha chini bila wewe mwenyewe kujua wala kutarajia. Utabaki unamtafuta mchawi ni nani, ila kumbe ni watu ambao wewe unawakaribisha nyumbani kwako bila wewe kujua kwamba wanakuwa ni wanaleta nguvu mbaya kwenye nyumba yako ambayo inaweza kukushusha chini bila wewe mwenyewe kujua wala wewe mwenyewe kuweza kufikiria. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaweka somo jipya kwenye channel hii. Na moja kwa moja na kwenda kwenye somo langu la leo ambako nitakwenda kukuambia jinsi gani unaweza kufanya ili kuweza kuzuia watu hawa wanaokuja kwenye nyumba yako wasiweze kukudhuru wala wasiweze kuacha nguvu mbaya zao, negative energy, zikaweza kukuharibia nyumba yako, kuharibia maisha yako na kuweza kuleta ugumu kwenye mambo yako. Na watu hawa, mmoja wa watu ambao ni sio wazuri kuwakaribisha katika nyumba yako ni watu wanaopenda kushindana. Yaani unakuta kuna mtu ukimkaribisha kwenye nyumba yako anaweza akafika kwenye nyumba yako akakuta labda una, tuseme tu tutolee mfano, labda una makochi ya design fulani akayapenda. Unakuja unaenda kwake na kukuta naye ameenda ametengeneza makochi kama yale. Au amekuja kwako akaona kitu fulani, mara naye kwake ameenda na amefanya kama vile vile. Na maana yule mtu ni kwamba anashindana na wewe. Yaani anataka kuona kila kitu ambacho wewe unacho na yeye anacho. Kwa watu kama wale wanakuwaga sio watu wazuri, kwa sababu anakuwa na jicho saa nyingine ambalo linakuwa sio jicho zuri. Anatamani kuwa na kila kitu ambacho wewe unacho na wewe awe nacho. Kwa hiyo ukiona kuna mtu wa hivyo anapenda kushindana na wewe, iwe kwa vizuri, iwe kwa vibaya, au watu sio watu wa kuwakaribisha nyumbani kwako mara kwa mara. Huwa wana negative energy nyingi, wana nguvu mbaya nyingi za ushindani ambazo zinaweza kushangaza na kaanza kukuharibia wewe mambo yako bila wewe mwenyewe kujua wala wewe mwenyewe kufikiria kwamba hicho kitu kinaweza kukuletea madhara wewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo hawa watu sio wazuri kabisa kuwakaribisha mara kwa mara kwenye nyumba yako. Mtu wa pili ambaye sio mzuri kabisa kumleta katika nyumba yako, katika eneo lako, ni watu ambao unajua kabisa kwamba huwa wanapenda kutangaza mambo yako. Unajua kabisa mtu huyu akishakuja kwangu akikuta kuna jambo fulani lazima ataenda kuwatangazia wenzake, ni marafiki zake, ni watu wake wa karibu. Basi huyo sio mtu mzuri kabisa kumkaribisha nyumbani kwako. Kwa sababu atakapokwenda kuwatangazia watu wengine kuhusu mambo ya nyumbani kwako, huwezi kujua hao wengine atakaoenda kuwatangazia huko ni watu wazuri kwako au sio watu wazuri kwako. Kwa hiyo anaweza kuwapa adui zako taarifa zako na kujua namna gani wanaweza kukudhuru au namna gani wanaweza kuendelea kufanya mambo yao mabaya juu yako. Kwa hiyo huyo ni mtu wa pili ambaye usipende kabisa kumkaribisha nyumbani kwako. Anaweza kuletea matatizo kukushusha chini bila wewe mwenyewe kujua. Na watu wengine ni watu wenye wivu. Unajua kuna wale watu wanakuwa na kawaida tu ya kuona wivu, yani anaonea wivu mafanikio ya mtu. Anaweza akaja kwako tu akakuta kuna kitu fulani, basi anaona tu wivu, saa ingine hata ananuna bila hata sababu. Kwa mtu ukiona na wivu na wewe wa aina yoyote, yani mtu ukiona ana wivu na wewe, anakuona wivu maisha yako, anaona wivu wewe familia yako, anakuona wivu wewe na mume wako, au namna yoyote ile kwenye maisha yako kuna namna hafurahishwi, basi jitahidi kukaa naye mbali. Sio useme basi ananionea wivu, ngoja basi nimpeleke nyumbani kwangu akapone palipokuwa pazuri ili azidi kuona wivu zaidi. Hapana. Watu wenye wivu ni watu wa kukaa nao mbali, wanakuwa na negative energy nyingi ambazo zinaweza kukudhuru wewe kwenye maisha yako, kukushusha chini bila wewe mwenyewe kujua. Mtu tu anapoona yale mafanikio yako akaangalia kwa jicho ambalo ni la wivu na roho mbaya, basi inaweza kukuletea wewe negative energy katika maisha yako. Kwa hiyo utakapokuwa umewakaribisha watu kama hao nyumbani kwako, hakikisha kwamba unakuwa mara kwa mara una cleanse nyumba yako, unaisafisha nyumba yako. Na kuisafisha nyumba yako ni mara kwa mara, anapokuja mgeni, anapoondoka, hakikisha unachoma sage. Sage ni dawa inauzwa kwenye maduka ya asili, unaweza kwenda kuiulizia, au pia unaweza kuwa unasafisha nyumba yako kwa kutumia chumvi ya mawe. Unasafisha nyumba yako yote, unakuwa unafanya maombi mara kwa mara kwenye nyumba yako. Yaani wageni wengi huwa wanakuja ambao watu wengine huwezi kujua kama ana roho mbaya na wewe, mnacheka, kumbe akiondoka pale mwenzako anaenda kufanya vitu vyake. Kwa hiyo jitahidi sana ili uwe unaondoa negative energy kwenye nyumba yako, unakuwa unaisafisha mara kwa mara kwa hivyo vitu Ninavyokuambia hapo. Bila hivyo utaanza kushangaa mambo yako yanaharibika wewe mwenyewe kujua. Unakuta kuna mgeni amekuja mara ghafla nyumba yako na mume wako mlikuwa mnapatana vizuri, ila baada ya kuondoka huku nyuma wewe na mume wako kila siku ni kugombana, wewe na familia yako watoto wanaanza kuwa hawaeleweki. Kumbe ni watu wanaacha negative energy kwenye nyumba yenu bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo unabidi uwe unasafisha nyumba yako mara kwa mara kwa kutumia chumvi. Unaweza kuweka kitunguu saumu kwenye pembe za nyumba ili watu wanapokuja na nguvu zao mbaya wasiweze kuziacha hapo katika nyumba yako. Kwa hiyo fanya hivyo mara kwa mara wageni wanapokuja au hata kusipokuja mgeni, ila jitahidi sana mara kwa mara kusafisha nyumba yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.